Habari yako Konde, single boy mpya hapa mjini, mwenye urafiki wa dhati na Feza. Kwanza nakupa pole kwa matatizo, kisha nitakwambia kwa nini. Hivi si ni wewe uliyesema umetoboa mbele ya Mkubwa Tale, Kipara na Asake wa Tandale? Sasa ni kwa vipi hujawahi kula matunda yako ya mziki mpaka sasa? Si ni wewe uliyenunulia warembo renji, unabandika mabango yasiyokuingiza chochote barabarani? Inakuwaje unasema unamiliki master isiyokupa walau dala yenye thamani? Inakuwaje kila siku wewe ndio mtoa lawama kwa wengine kuwa wanakuonea? Ndio maana nimekupa pole matatizo. Ipo shida kubwa inayokuzunguka Konde. Zipo mamlaka ambazo zingeweza kutoa suluhisho la kinachokusibu. Umewahi kuwafikishia? Usiriasi wako katika biashara inayokuhusu umekaa kwenye level ipi kama upo tayari kunyamaza mwaka wa 7 sasa bila kulipwa chochote? Unakuja mtandaoni kulalamika na Kiingereza chako cha I'm living in the morning. Mkataba uliosaini sirini unakuja kuutishia online. Uweledi wako kwa wapi? Pole na matatizo Konde. Chochote kinachotokea sasa ni matokeo ya kutojitathmini mwenyewe. Ni kweli unaamini furaha ya wengine ni wewe kuacha mziki kama ulivyoandika kwenye caption yako? Si lazima ufanye kila kitu wewe. Wape nafasi wenye uwezo wa kufae kwenye matokeo ya kila hit song yako. Kuwa mrija wa ajira kwa vijana waliobobea katika branding ya kuikuza chapa yako ya Konde Gang. Vinginevyo utaonekana mropokaji na kituko kila siku mbele za watu. Hofu yangu ni mashabiki kuanza kushindwa kutofautisha kati ya ukweli na kupenda kwako kutrendi. Mdogo wangu Makonde, we mkubwa sasa, hebu jitathmini kiume.